Kijana mmoja ambaye amefumaniwa anaitwa Eliudi Nyandwi, ni mkazi wa mkoa wa Dodoma, wilaya ya Chamwino. Amefumaniwa jana asubuhi na hivi sasa tunavyoongea yuko hospitali.
Yaani leo lazima nimdake tu, kwa sababu nimeshahisi huyu ana mwanaume mwingine, kwa lazima leo nimdake. Kwa hiyo nitakaa humu chini ya uvungu nisubirie nione anatoka wapi. Uzuri nilisafiri na funguo, kwa hiyo yani leo lazima nimdake, na leo nikimdaka ndo nitajua kwamba huyu ananipenda au hanipendi, au alikuja kwangu kwa sababu zingine. Ngoja nisubiri.
Halo, uko wapi mbona hufiki?
Siku ya leo nimeipenda kama jinsi ulivyo mzuri, ndio maana nimeamua kuwa karibu na wewe. Nakupenda, nimeitika wito wako kwa sababu ni muda mrefu sana hatuonani. Ni nafasi ya kipekee inabidi tuitumie.
Nakupenda pia.
Asante kwa upendo wako.
Hadi natamani mume wangu nimwache nije kwako.
Kwa nini umeweza hivyo?
Kwa sababu nakupenda.
Asante sana kwa upendo wako wa ukarimu. Ono upendo wa dhati. Mimi mwenyewe nikiwa pamoja na wewe huwa najisikia vizuri, najisikia furaha, najisikia amani. Kwa kama uko maneno mazuri kama haya kwamba uko tayari kuishi na mimi, pia na mimi sina hofu wala shaka, kwa sababu ni kipenzi nayekupenda kwa ajili yako. Na wewe mwanaume amepoteza chombo cha thamani, ni kitu ambacho hakijui, ila mimi najua tunda lako lilivyo la thamani na la uzuri. Kwa hiyo siko tayari na mimi kukupoteza, niko tayari kukulinda.
Tunasikitika kutangaza kijana mmoja na ambaye anatambulishwa kwa jina Eliudi Nyandwi alifumaniwa kwenye nyumba jana. Kijana huyo ni mwigizaji mkazi wa Dodoma, wilaya ya Chamwino. Amefumaniwa Majaliwa jana, na katika kufumaniwa kwake ameharibiwa kiungo kimoja.
Mimi mwenzio nimeridhika, Lakini mmeo atarudi lini?
Baada ya siku 3.
Nimefurahi kabisa sana na hivi napenda sana ya siku.
Hivi ndio vitu ambavyo huwa unafanya hivi? Hivi huu uchafu uliuanza lini?